Assalamu alaikum. Leo ninatengeneza visindikizia kahawa. Niko na tende, niko na ufuta, niko nina nazi kavu, niko na mdarasini kama hivi, nipo na korosho na niko na almonds hizi. Haya, na hapa nipo nina mbegu za maboga, niko na biskuti, niko na vanilla. Haya, kwa kuanza nitaweza kuzikaanga hizi ziwe kama hivi, nitaziweka pembeni, kisha nitakaanga mbegu za maboga na ufuta ambao ni simsim. Nazo baada ya kuwa hivi nitazitoa, nitaziweka pembeni, na hizi nitazitwanga. Sitaki zilainike sana, na ndio maana nimezitwanga tu kwenye nani, sijazisaga kwenye blender. Haya, na hapa na biskuti zangu nishazinanilia tayari. Nitaweka tende zangu, nitatia mdalasini na nitatia ghee, pure ghee. Unaweza kutumia zibda au butter. Hata mafuta pia ukiwa umekosa unaweza ukatumia mafuta. Nitatia vanilla kama hivi, kiasi tu, sio sana. Kisha nitazichanganya. Na baada ya hapa nitatia biskuti ambazo nimeziponda. Na kisha nitatia korosho na mwenzake almonds. Na kisha nitatia mbegu za maboga na ufuta. Kisha nitachanganya kwa pamoja. Inakuwa kama hivi. Kisha nitazigawa sehemu tatu. Nimegawa sehemu mbili na nibakiza moja. Bakiza hii. Haya. Nitaliweka pembeni, na hili nitachukua, nina nazi kavu ambayo hii nitaiwekelea juu kama hivi. Inakuwa kama hivi. Baada ya hapo nitachukua aluminium nitafunga. Kisha nitaiweka pembeni, nitachukua nyingine ya pili. Hii nitatumia nazi kavu ambayo nimeikaanga. Umeona tofauti wa hii na hii. Hii nimeikaanga. Kwa nitaiweka kama hivyo pia. Nayo pia nitaifunga.
Na baada ya hapa nitaziweka fridge. Nitachukua la mwisho ili nitafanya tu za duara. Nitafanya round kama hivyo. Basi kama hivi. Zinakuwa kama hivi. Haya, baada ya hapo kuzitoa, baada ya kuzitoa fridge, kwa nitakuja kuzikata. Nitaanza kukata hii. Inakuwa kama hivi ndani. Inakuwa kama hivyo, nitaziweka kwenye sahani. Nitachukua nyingine na pia nitaikata. Inakuwa kama hivyo. Nazo nitazipanga. Haya, baada ya hapo nitaweka zile ambazo hizo sasa. Kwa hiyo mpaka hapa ninakuwa nimemaliza visindikizia kahawa vyangu. Inakuwa kama hivi. Haya wapendwa, msisahau kusubscribe chaneli yangu ya Suna's Kitchen. Kwaherini.